Na hatimaye Kenya achelewesha marejesho ya SGR yapigwa faini ya zaidi ya shilingi bilioni 1.7. Kwa mujibu wa ripoti ya usimamizi wa deni la hazina ya taifa ya mwaka 2023-2024, mkopo huo wa SGR ambao ulitarajiwa kulipwa kupitia mapato ya reli hiyo tangu mwaka 2020, sasa mzigo wake umeangukia serikali kuu kwa sababu mapato ya SGR bado hayatoshi. Mkopo wa reli ya SGR unaodaiwa Kenya Railways Corporation umefikia shilingi bilioni 737.5, huku jumla ya deni la SGR ikiongezeka kwa asilimia 36.8 kutoka shilingi bilioni 539 hadi shilingi bilioni 737.5 kutokana na faini hiyo pamoja na ongezeko la thamani ya dola ya Marekani. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye, kwa mujibu wa ripoti ya usimamizi wa deni la hazina ya taifa ya mwaka 2023-2024, mkopo huo wa SGR ambao ulitarajiwa kulipwa kupitia mapato ya reli hiyo tangu mwaka 2020, sasa ni mzigo wake umeangukia serikali kuu kwa sababu mapato ya SGR hayatoshi. Na hatimaye ofisi ya msajili yadaiwa kuchelewesha usajili wa vyama vya siasa. Gazeti la Jamhuri limechapisha taarifa iliyoeleza kuwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ORPP nchini imepandisha gharama za usajili wa vyama kutoka shilingi 250,000 hadi 500,000 kwa usajili wa muda na shilingi milioni 1 hadi milioni 5 kwa usajili wa kudumu. Akizungumza na gazeti hilo, mjumbe wa chama cha Independent People Party IPP Andrew Bomani amedai ofisi ya msajili haijawahi kutoa taarifa kwa umma kuhusu ongezeko hilo. Pia kwa takribani miaka 10 hakuna usajili wa chama chochote uliotolewa. Kutokana na hilo, IPP kwa kushirikiana na kituo cha sheria cha haki za binadamu LHRC kiliandika barua ORPP, lakini haikujibiwa hadi sasa, ambapo wametumia taarifa kwa chama cha wanasheria Tanganyika TLC ili kuomba usaidizi zaidi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye gazeti la Jamhuri limechapisha taarifa iliyoeleza kuwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ORPP nchini imepandisha gharama za usajili wa vyama kutoka shilingi 250,000 hadi 500,000 kwa usajili wa muda na shilingi milioni 1 hadi shilingi milioni 5 kwa usajili wa kudumu. Joe Biden amkaribisha Donald Trump ikulu ya White House. Rais wa Marekani Joe Biden amekutana na rais mteule Donald Trump katika ikulu ya White House ili kuanza mchakato wa kukabidhiana madaraka, ambapo amemhakikishia kuwa serikali yake iko tayari kumsaidia kwa mahitaji yoyote anayohitaji kama rais mteule wa nchi hiyo. Viongozi hao wawili wamekutana kwa muda mfupi mbele ya waandishi wa habari na kushikana mikono wakisalimiana, hongera rais mteule, na tunatarajia mchakato mzuri wa kukabidhiana madaraka kama tulivyokubaliana, alisema Joe Biden. Trump amewasili Washington akifuatana na Elon Musk, mfanyabiashara mkubwa na mfuasi wa kampeni yake ya mwaka 2024, ambaye pia amemteua kama mkuu wa ofisi mpya ya ufanisi wa serikali yake inayotarajiwa kuanza kazi rasmi mwezi Januari mwaka 2025. Pamoja na Donald Trump kutangaza majina ya baadhi ya mawaziri wake, kiongozi huyo hajajitokeza hadharani tangu alipohutubia wafuasi wake huko West Palm Beach baada ya kushinda hadi leo, ambapo Biden amemwalika ikulu licha Donald Trump kutofanya hivyo mwaka 2020 aliposhindwa kwenye uchaguzi. Kabla ya kukutana Donald Trump na Rais Joe Biden na mke wake Jill Biden walikutana na wanafunzi wa vyuo vya jamii, ambapo Jill aliwaambia wanafunzi hao kuwa Joe na mimi tunaandaa kwa hatua zinazokuja mbele yetu. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye rais wa Marekani Joe Biden amekutana na rais mteule Donald Trump katika ikulu ya White House ili kuanza mchakato wa kukabidhiana madaraka, ambapo amemhakikishia kuwa serikali yake iko tayari kusaidiana kwa mahitaji yoyote yanayohitajika kama rais mteule wa nchi hiyo. Katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM auawa kwa risasi Iringa. Katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kilolo mkoani Iringa aitwaye Christina Kibiki usiku wa kuamkia leo nyumbani kwake eneo la kijiji cha Ugwangachanya kata ya Mseke tarafa Mlolo ameuawa kwa kupigwa risasi na watu ambao bado hivi sasa hawajajulikana. Watu hao ambao walikuwa watatu walifanya uvamizi huo usiku wa jana saa 3 nyumbani kwa marehemu Na kamuulizia kama yupo, ambapo waliambiwa yumo ndani, wakamfuata hadi chumbani na kumuua. Majira saa 3 usiku mlango uligongwa na mtu mmoja na kumuulizia mama kama yupo. Tukamwambia ndio bibi, akatoka ili kuangalia ni nani ambaye anamuulizia. Baadaye wakaongezeka watu wawili na kisha mmoja akamsukuma bibi na kuingia naye chumbani. Ndipo na sisi tukasikia paa mlio wa risasi, tukaanza kupiga kelele, wao wakatoka nje wakakimbia. Kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Alan Bukumbi amesema marehemu alifariki wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya Tosamaganga kutokana na kupigwa risasi eneo la kifuani pamoja na kitu kizito kichwani. Jeshi la polisi bado linachunguza tukio hilo. Ni taarifa kutoka Iringa. Hatimaye katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kilolo mkoani Iringa aitwaye Christian Kibiki usiku wa kuamkia leo nyumbani kwake eneo la kijiji cha Ugwanga Chanya kata ya Mseke tarafa Mlolo ameuawa kwa kupigwa risasi na watu ambao bado mpaka hivi sasa hawajajulikana. Hatimaye TAMISEMI yaongeza muda wa rufaa. Waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa ametangaza kuongeza muda wa kamati za rufani za wilaya na kupokea na kusikiliza na kutoa uamuzi wa rufaa iliyowasilishwa kwa muda wa siku 2 zaidi kutoka Novemba 13 mwaka 2024, na sasa rufaa zitapokelewa na kusikilizwa na kutolewa uamuzi hadi Novemba 15 mwaka 2024 saa 12 za jioni, ambapo amewataka wagombea wote ambao pingamizi zao hazikukubalika kuwasilisha rufaa zao mpaka Novemba 15 mwaka 2024. Waziri Mchengerwa ameendelea kusema kuwa amechukua hatua hiyo kufuatia maoni mbalimbali yaliyopokelewa kutoka kwa wadau wa uchaguzi wa serikali za mitaa vikiwemo vyama vya siasa kuhusu mchakato wa uteuzi ili kushughulikia pingamizi za wagombea wa nafasi mbalimbali katika uchaguzi wa serikali za mitaa na muda wa kuwasilisha na kutoa uamuzi wa rufaa za wagombea ambao hawakuteuliwa. Ninazielekeza kamati za rufani za wilaya kusitisha fomu za wagombea wote walioenguliwa au ambao hawakuteuliwa ili kufanya mapitio na kujiridhisha na sababu zilizopelekea wagombea hao kutoteuliwa ili haki iweze kutendeka kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi. Ninawaelekeza wasimamizi wa uchaguzi katika halmashauri zote kuwarejesha wagombea wa vyama vyote ambao walienguliwa kwa sababu za kutodhaminiwa na vyama vyao katika ngazi ya vijiji na mitaa, pamoja kuwa vyama hivyo viliwasilisha barua za kubainisha ngazi ya chini na udhamini kuwa ni kata, ikiwemo chama cha ACT Wazalendo kilichowasilisha ngazi yake ya udhamini kuwa ni ngazi ya kata. Ninavihimiza vyama vya siasa ambavyo wagombea wao wameenguliwa kutumia vizuri muda huu wa siku 2 ulioongezwa, ambapo hawakuridhika na uamuzi wa wasimamizi wasaidizi kuhakikisha wanasimamia wagombea wao waweze kuwasilisha rufaa zao kwa kamati za rufani zilizopo katika kila wilaya husika. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa ametangaza kuongeza muda wa kamati za rufani za wilaya na kupokea na kuwasilisha na kutoa uamuzi wa rufaa iliyowasilishwa na muda wa siku 2 zaidi kutoka Novemba 13 mwaka 2024, na sasa rufaa zitapokelewa na kusikilizwa na kutolewa uamuzi hadi Novemba 15 mwaka 2024 saa 12 jioni, ambapo amewataka wagombea wote ambao pingamizi zao hazikukubalika kuwasilisha rufaa zao mpaka Novemba 15 mwaka 2024. Wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania Ferdinand Makole amesema kwa mujibu wa sheria ya Tanzania, taratibu za ukamataji zinamtaka polisi akienda kumkamata mtuhumiwa kwanza ajitambulishe na aonyeshe hati ya ukamataji, arresting warrant, akiwa na gari la polisi linalotambulika. Hivyo waliohusika kwenye tukio la mfanyabiashara Deogratias Tarimo, wale kama ni polisi au ni watu wengine, wanapaswa kuchukuliwa hatua za kisheria kwa kuwa walikiuka sheria za ukamataji. Hili la kukamata mtu holela holela ndio linatengeneza makosa ya utekaji ambao ni makosa ya jinai. Maoni yangu, mtu akija hajajitambulisha usikubali akukamate. Akija mtu na silaha kwa kutumia nguvu kama Tarimo, alichokifanya pale ni kujitetea mwenyewe, self defense.
Kwa mujibu wa sheria kuna utetezi binafsi, kwa hiyo mtu akija kukukamata na hajajitambulisha, jitetee. Hata ukienda mahakamani ukiwa na kosa utasema nilikuwa najitetea kulinda usalama wangu binafsi, ameeleza wakili Makole kwenye mahojiano na vyombo vya habari. Baada ya tukio hili la kutaka kutekwa kwa mfanyabiashara Deogratias Tarimo, mawakili na wanasheria mbalimbali wa Tanzania wamejitokeza kuukumbusha umma na jamii ya Tanzania kwa ujumla. Sheria inasema pale wanapofuata kukamatwa na polisi, ambapo wakili Jebra Kambole ameandika yafuatayo. La kwanza amesema usikubali kukamatwa na mtu kama amevaa kiraia. La pili, gari halina namba au namba za kiraia, usikubali wakuweke. Watu ambao hawajatoa vitambulisho usikubali wakukamate. Watu wasiokuambia kosa lako la kwamba wanakukamata kwa ajili gani usiwakubali. Na watu wasio na hati ya ukamataji nao usikubali wakukamate. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania Ferdinand Makwere amesema kwa mujibu wa sheria ya Tanzania taratibu za ukamataji zinamtaka polisi akienda kumkamata mtuhumiwa kwanza ajitambulishe na aonyeshe hati ya ukamataji, arresting warrant, akiwa na gari la polisi linalotambulika. Hivyo waliohusika kwenye tukio la mfanyabiashara Deogratias Tarimo, wale kama ni polisi au ni watu wengine, wanapaswa kuchukuliwa hatua za kisheria kwa kuwa walichukua sheria mkononi na walikiuka sheria za ukamataji. Hatimaye balozi wa Marekani nchini Kenya ajiuzulu. Balozi wa Marekani nchini Kenya Whitman ametangaza kujiuzulu leo Novemba 14 mwaka 2024. Taarifa aliyoitoa amedai kuwa ameshawasilisha barua yake ya kujiuzulu kwa Rais wa Marekani Joe Biden na kutotaja sababu za kujiuzulu kwake. Whitman amedumu kama balozi wa Marekani nchini Kenya tangu mwaka 2022. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye balozi wa Marekani nchini Kenya Whitman ametangaza kujiuzulu leo Novemba 14 mwaka 2024. Taarifa aliyoitoa madai kuwa ameshawasilisha barua yake ya kujiuzulu kwa Rais wa Marekani Joe Biden na kutotaja sababu ya kujiuzulu kwake.